Masombo, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji, mradi wa maendeleo katika pembe ya Afrika hususan barabara Isiolo–Mandera tayari umeanza kubadilisha maisha ya wakazi na wafanyabiashara wanaoishi kando ya korido hiyo muhimu ya kiuchumi. Wakazi na wawekezaji sasa wanajipanga kunufaika na fursa zinazotarajiwa kuibuka kutokana na mradi huo mkubwa wa mabilioni ya shilingi. Wakazi wanaoishi kando ya barabara hiyo wanasema maisha yao yameanza kubadilika kwa kasi kulinganishwa na miaka ya nyuma kabla ujenzi kuanza, wengi wakiwa na fursa mpya za kiuchumi ambazo awali hazikuwapo. Barabara hiyo ambayo bado ipo katika hatua za ujenzi imevutia uwekezaji mkubwa mpya unaojumuisha pia biashara ndogo ndogo na familia kadhaa, mashamba ya kilimo na hata huduma mbalimbali za kibiashara. Wafanyabiashara hao wanasema wanatarajia ongezeko la biashara, urahisi usafirishaji wa bidhaa na kuimarika pia kwa mawasiliano mara tu mradi huo utakapokamilika.
Improve connectivity and means of transport for the people of this region, but it will also immensely change how we are going to do business. This project that we refer to as a corridor is going to impact the residents or people of northern Kenya in terms of improving movement of goods and people, and it will also help us connect with our neighbors across the borders in the Horn of Africa.
We get a lot of dust at the moment, but yes, it will have big benefits to the fruit and the goats and all the produce that we're producing here, to be able to get it to market and much quicker.
Saa hii maendeleo imeingia. Saa ile magari tunaonanga saa hii hatujawahi ona, tunaonanga Nairobi hapa ndo tuko kuona saa hii inakuja yote, kwa maana lami imeingia. Hii nyumba tumejenga na hii pesa ya barabara, hatukuwa nayo kitu ya kujenga na nyumba.
Chama cha washauri wa kisaikolojia nchini.